Anakuja mwenye enzi, Bwana Mfalme, mwanadamu kutukomboa. Anakuja kututoa utumwani, mwanadamu kutukomboa. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja, anakuja, anakuja kwetu.
Kristo ameambiwa kuwa Jumapili ya pili ya Majilio kuelekea sikukuu ya Noeli ni wakati sahihi wa wao kujitafakari na kujiandaa kwa namna ya pekee kumpokea Kristo katika mioyo yao, na waache kuishi kimazoea bali wabadilishe mienendo yao. Hayo yamesemwa na Padri Agustino Mapambano katika kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, parokia ya Nyabange Bweri, jimbo Katoliki la Musoma, Jumapili ya Disemba 8, 2024. Akihubiri katika misa hiyo, Padri Mapambano alisema kuwa wana wa Israeli katika maisha yao walikata tamaa kabisa, huku akisema sasa tunavaaje vizuri na sasa tunafanyaje sherehe huku tukiwa katika maisha haya magumu yenye dhiki tele. Majibu yao waliopata ni kuwa hata kama upo katika dhiki ya namna gani, kuwa na matumaini kwa Mungu ni jambo la msingi. Hakuna lisilo na mwisho, kwa kuwa dhiki hiyo itafikia tamati yake, na huo ndio ukombozi wa Yesu Kristo. Watazameni mama wajawazito wanavyoteseka na kuhangaika huku na kule, mwisho wa siku anajifungua salama. Pia hata uwe katika maisha gani magumu kiasi gani, tusikate tamaa, maana sasa tunaye mkombozi wa ulimwengu huu ambaye ndiye Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika ibada ya misa takatifu ya leo kuadhimisha Dominika ya pili ya Majilio. Masomo yetu yanatuelekeza kufanya mabadiliko ya ndani wakati huu tunapomngojea Bwana azaliwe, na yeye ajapo akae ndani ya nafsi zetu, ndani ya moyo wa kila mmoja wetu.
Akimalizia mahubiri hayo ya misa hii iliyoanza saa 12:30 asubuhi, Padri Mapambano alisema kuwa waamini wa parokia hii waendelee kutoa michango yao kuboresha kanisa lao ambalo bado halijatabarukiwa, akisema zoezi hilo litafanyika mapema mwaka wa 2025. Kwa hakika kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili parokia ya Nyabange Bweri ni kubwa, la kisasa na zuri, huku bado halijakamilisha samani kadhaa kama vile mabenchi na nyumba ya paroko ikiwa hatua za mwisho.
Karibu kwetu Masiha, Mwokozi karibu, ndiwe mfalme wa amani, karibu, karibu kwetu utuokoe. Njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo.
Mtayarishaji wa ripoti hii katikati ya misa hii wakati wa sadaka alishuhudia Padri Mapambano akimwagiza mlei mmoja ahesabu waamini ambao wamejiandaa kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, huku waamini hao hapo hapo wakanyosha mikono juu, naye Bwana hesabu akizunguka pande zote tatu za kanisa hilo kisha kujumlisha idadi na kumpa Padri Mapambano jumla kuu hapo altareni. Kitendo hicho kilimkumbusha mtayarishaji wa ripoti hii kuwa kati ya mwaka 1988 hadi mwaka 1991 akiwa na wenzake Anthony Masele na Robert Sina walikuwa wakiambatana na Padri Wolfram ambaye sasa marehemu kuelekea vigango vya parokia Mbagala, wakati huo jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, vigango vya Vikindu, Mkuranga, Kiparang'anda, Kise, Kisele, Magoza, Kiziko na hata Dundani kutumikia misa, ambapo wakati wa wimbo wa sadaka kazi ilifanyika nao Kumpa jumla kuu Padre Wolfram. Nazo misa hizo zilikuwa zinafanyika kila Jumapili ya tatu ya mwezi.
Njoo kwetu Masiha, njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo.
Kwa hakika hali ya hewa ya mkoani Mara ni ya kushangaza kidogo, maana ukiwa hapa Musoma mjini mvua ndiyo zinanyesha wakati watu wakipanda mahindi. Huku huko wilayani Tarime tayari mahindi sasa wakulima wanayachoma na kuchemsha vizuri tu. Kwa hakika jambo hili mtayarishaji wa ripoti ameona ni jambo jema, kwani kwa hali ya tahadhari wilaya moja ikiwa na mavuno hafifu inaweza kusaidiwa na wilaya ambayo ina mavuno ya kutosha. Kwa wilaya ambayo iko katika dhiki inaweza kusaidiwa na wilaya ambayo imeweza kuvuna vizuri.
Karibu kwetu Masiha, Mwokozi karibu, ndiwe mfalme wa amani.
Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Yohani Paul wa Pili, parokia ya Nyabange Bweri, jimbo Katoliki la Musoma, jina langu ni Adeladius Makwega.
Utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo. Leta amani yako kwenye familia, leta farakana, njoo Bwana, upatanishe. Karibu kwetu Masiha, Mwokozi karibu, ndiwe mfalme wa amani, karibu, karibu kwetu, utuokoe. Njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha, njoo, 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 utuokoe. Karibu Bwana, karibu, njoo kwetu Masiha.